Hii ni kwa ajili yako, imeandaliwa kwa ajili yako na ikufae katika maisha yako. Karibu kwenye makala ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 ukiwa mkoani Mbeya, ambao umebeba ujumbe wa kauli mbiu isemayo tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mbio hizi zilianza kutimua vumbi mnamo Agasti 24 katika viwanja vya Kambi Katoto, halmashauri ya wilaya ya Chunya, mara baada ya katibu tawala mkoa wa Mbeya Rodrick Lazaro Mpogolo kukabidhiwa Mwenge wa Uhuru kutoka kwa katibu tawala mkoa wa Tabora John Mboya pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa sita wakiongozwa na Godfrey Mzava.
Nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako ndugu John Robert Mboya, katibu tawala wa mkoa wa Tabora, ukiwa unawaka na unameremeta. Naahidi kuulinda na kukimbiza katika halmashauri za mkoa wa Mbeya zipatazo 7. Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2024 ukiwa mkoani Mbeya utakimbizwa umbali wa kilomita 1171.6.
Mara baada ya mwenge huo kukabidhiwa mikononi mwa Rodrick Lazaro Mpogolo, pasipo kupoteza wakati, kilomita 1171 tukaanza kuzikata na kuzihesabu, huku mwenge wetu ukimulika miradi kadha wa kadha wilayani Chunya, ikiwemo miradi ya afya, maji, elimu, barabara na kadhalika.
Kwa Lupa sasa kupata mradi huu wa maji, kwanza tunashukuru. Shule ya sekondari ambayo ni shule ya serikali high school ilikuwa na shida, wanafunzi walikuwa wakichota maji mtoni, kufua, vyoo na mambo mengine ya matumizi ya kawaida ya maji ilikuwa ni shida sana. Kwa sasa labda niseme tunamshukuru Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kutupatia huu mradi wa MRUWASA. Gharama za maji zilikuwa ziko juu sana. Vituo vya afya maji ilikuwa shida, kina mama ilikuwa shida vile vile. Kwa sasa tunaishukuru serikali hii kwa kutuletea mradi huu wa maji. Nafikiri shida na kero zote za maji zitakuwa zimekwisha. Mradi huu tutaulinda kwa nguvu zote, kwa sababu swala la maji lilikuwa ni kero mno, kero mno. Kwa sasa nafikiri usimamizi utakuwa mzuri, tutalinda kwa hali na mali, mradi huu utakuwa salama bila shida.
Wakina mama walikuwa wanateseka, haswa wamama, unakuta ametoka kujifungua, amepata operation, anahangaika kupata maji, maji yenyewe yalikuwa yako juu, unakuta mama ananunua ndoo 500, inatakiwa hafue. Unakuta ametoka kujifungua bado ana watoto wadogo, changamoto kubwa maji, ndoo shilingi 500, bado maji yanapatikana ni umbali mrefu. Unakuta taagiza maji lakini maji yanachelewa kufika kwa gharama kama hizo 500 tunalipa. Au mama unakuta alikuwa anahangaika anaenda visimani kuhangaika kuchota maji, bado analipishwa ndoo. Kwa mradi huu tunashukuru sana Mama Samia Hassan kwa kutufikia na sisi Wanarupa. Tunashukuru, tunajua kwa sasa tutahangaika tena maji.
Kila kisima tumetenga shilingi milioni 60. Kwa hiyo kwa visima vyote vitano ndani ya jimbo la Lupa vitagharimu kiasi cha shilingi milioni 300, na lengo ni kuwafikia wananchi wapatao 12,000. Lakini kwa mradi huu basi wananchi wapatao 3,200 wanaenda kupata huduma ya maji katika wilaya ya Chunya. Matumaini yetu ni kwamba katika kupitia mradi huu wa programu ya uchimbaji visima, upatikanaji wa huduma ya maji utapanda kutoka asilimia 67 ya sasa kwenda mpaka asilimia 70, na ifikapo 2025 tunategemea kufikia malengo ambayo yamewekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 basi tuwe tumefikia asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, haya ni mapinduzi makubwa sana kwa Wanarupa kwenye upande wa maji. Tunatoka kununua maji kutoka shilingi 500 kwa ndoo mpaka shilingi 25 kwa ndoo. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini mradi huu hautaishia hapa, maana yake nia ya Mama Samia ni kumtoa mama ndoo kichwani. Mradi huu unaenda kusambazwa kwenye majumba yetu. Hivyo tujiandae kwa tunaleta maombi na baadaye mradi uweze kusambazwa ili ile dhana ya kumtoa mama ndoo kichwani iweze kwenda kutimia.
Kama ilivyo azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kusogeza huduma ya maji kwa wananchi katika maeneo ya karibu, lakini maji hayo yawe maji safi, salama, yenye uhakika na vile vile yapatikane katika maeneo ya karibu kabisa na makazi yao, na wananchi wasiende umbali mrefu sana kwenda kupata huduma ya maji. Ulinieleza hapa wananchi walikuwa wakiipata huduma ya maji ndoo moja ile ya lita 20 kwa shilingi 500 mpaka shilingi 700.
Lakini sasa kupitia mradi huu wananchi watakuwa wakichota ndoo moja ya maji shilingi 25. Mwenge wa Uhuru oye! Shilingi 25 kutoka 500, 700. Kwa unaweza ukapiga hesabu shilingi 25 kwenye 500 inaingia mara ngapi? Zaidi ya mara 20. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini Mheshimiwa Rais amekuja kuondoa hiyo gharama yote kwa wananchi hapa Lupa. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kupitia mradi wote, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa kisima hiki.
Kutoka wilaya ya Chunya tukazihesabu kilomita kadhaa kuikanyaga ardhi ya jiji la Mbeya na wilaya ya Mbarali, ambapo miradi ya zaidi ya bilioni 18 ikakaguliwa, ikazinduliwa na kuwekwa jiwe la msingi.
Ni kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Sio jambo la mtu mmoja. Mwenge wa Uhuru oye! Ni la kwetu sote. Kwa kila mmoja akitimiza wajibu wake, vitendo vya rushwa vitakwisha kabisa katika jamii yetu na haki itaonekana inatendeka ndani ya nchi hii, kwa sababu kila mmoja atakuwa amekataa rushwa kwa dhati ya mioyo yake. Hatujawahi kukutana na klabu ya watumishi ambayo imejiunga kupambana na rushwa, kutoa elimu ya rushwa kwa jamii. Tena nafahamu itakuwa pia hata wanafunzi wanaendelea kufundishwa. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli ni kubwa, limetuimpress sana. Madhara yake rushwa inatukumba sote, jamii yote kwa upana wake, katika nyanja zote ambazo unaweza ukazitaja, kwenye utoaji wa haki, kwenye shughuli za maendeleo, kwenye huduma za wananchi, lakini pia kwenye miradi ya maendeleo. Kila mahali ambapo utataja rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo, lakini rushwa ni kosa la jinai. Hata kiimani, kimaadili, bado rushwa ni kosa. Na kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukahitaja rushwa kwenye jamii bado itatambulika kwamba ni kosa. Sasa Mheshimiwa Rais analeta fedha zote kwa ajili ya ujenzi wa shule kamili kabisa. Na ndicho ambacho kimefanyika hapa. Dr. Samia oye! Mbinu hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuwahudumia watoto wa jiji hili la Mbeya kwa muda mrefu, lakini pia wakute mazingira haya bado yakiwa rafiki kwa wao kujifunza, lakini pia kwa ajili ya walimu kufundishia. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi.
Hii kwa ya wapinga rushwa ya walimu ni sehemu nyeti, kwa sababu watumishi kwanza wao wenyewe kama watoa huduma kwa upande wa elimu wataweza kushiriki moja kwa moja kwa kukataa wewe wenyewe kushiriki katika vitendo vya rushwa pale wanapotoa elimu kwa wanafunzi, lakini pia kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani wa kata hii. Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani.
Kwa hiyo watakuwa na kazi mbili kwa wakati mmoja.
Naanza na Mheshimiwa diwani kwa nafasi yake aseme neno na kushukuru mwenge huu, lakini pia aseme manufaa ya mradi huu, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya.
Kwanza wao wenyewe watajiepusha na vitendo vya rushwa, lakini pia wataendelea katika kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanafundisha, ambao ni sehemu kubwa na ni jamii ambayo taifa la kesho linawategemea.
Karibu Mheshimiwa diwani. Iliyofanyika hapa.
Rushwa imekuwa ni tatizo kubwa, ufujaji wa mali, miradi katika nchi yetu imekuwa ni tatizo kubwa.
Hongereni sana Usaraga. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji hili la Mbeya, meya pekee wa Mwarabu.
Sasa tuliona kuna umuhimu wa sisi wenyewe watumishi kuwa na klabu ya kupinga na kuzuia rushwa ili tuweze kupata maendeleo.
Nani amewahi kuona meya Mwarabu hapa? Meya oye! Meya safi. Yaani sisi tunaringa tuna meya
Tumeona tuanzishe klabu hii kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi ili kizazi kinachokuja kisiendelee kujihusisha na mambo ya rushwa katika nchi yetu kwa ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo elimu hii tunapeleka zaidi kwa wanafunzi ambao watakuwa ndio chimbuko la kupinga na kupambana na rushwa nchini Tanzania.
Tukiwa katika ardhi ya wilaya ya Mbarali, kiongozi wa mbio za Mwenge akatoa ujumbe na nasaha zake kwa habari ya lishe, namna gani watu wanaweza wakajiepusha na ulaji usiozingatia utaratibu.
Jumla ya vijiji 102 vilifanikiwa kuadhimisha siku ya afya na lishe, na jumla ya watoto 57,800 walitambuliwa hali zao za lishe, ambapo watoto 4379 sawa na asilimia 7.5 wamedumaa, na watoto wenye uzito pungufu ni 1079 sawa na asilimia 1.9, na watoto wenye ukondefu ni 366 sawa na asilimia 0.6. Wote hawa walipewa elimu ya lishe, na hawa wenye utapiamlo mkali waliweza kutibiwa kupitia mapato ya ndani.
Watoto wengi wana udumavu kwa sababu wakina mama wengi wako bize, pamoja na kwamba vyakula vinapatikana kwa wingi, lakini wako wingi. Kuna skimu inaitwa Igomelo, kule kuna vibarua mbalimbali kule. Kwa hiyo unakuta mama yuko bize na zile kazi, hayuko attention kwa ajili ya kumwandalia mtoto, kumwandalia chakula kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto wengi wapo kwenye udumavu, japo kwa vyakula vipo. Wanajali kazi kuliko watoto.
Changamoto kubwa ni elimu, kwa sababu watu wengi sana hapa wako bize na kazi, alafu Ile ya ku maintain mtoto ili apate lishe bora imekuwa kwao ni changamoto. Unakuta mtu yuko busy sana na kazi zingine, wamesahau masuala ya lishe ya mtoto. Lakini pia japo jambo kubwa sana ni elimu pia na uzembe wa kila mzazi, maana unakuta kuna mtu mwingine unakuta kila kitu kipo, sababu mahitaji yote unakuta yeye mwenyewe ndo analima na anakuwa navyo kila kitu, lakini bado hiyo inakuwa ni changamoto. Unakuta watoto wanakuwa wana afya mbovu kidogo.
Kuwa na chakula kingi haimaanishi ndio kuwa na afya bora. Kwa hiyo tunahitaji kutoa elimu zaidi kwa wananchi kwamba mlo tunatakiwa mlo uliwe wakati gani na mchanganyiko uweje, protini iweje, wanga, mboga mboga, matunda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi hususan maeneo ya ndani huko ili kutokomeza hii 7% ambayo inatukabili wana Mbarali ya udumavu.
Makundi yote sita ya chakula ukiangalia wote haya yanapatikana kawaida kabisa hapa Mbarali. Yote haya. Lakini bado kuna changamoto ya lishe duni. Nini? Tabia, mtindo wa maisha. Watu wanaandaaje chakula, kupata vile virutubisho vyote, lakini pia namna ya kuangalia uwiano wa kila kundi la chakula kwenye mlo, mbishanisho wa mlo wa kwanza na wa pili, ndio changamoto iko hapo, elimu. Kwa tuisaidie jamii yetu kubadilika. Hawezi watu wote wa Mbarali wakaja ofisini kuja kuchukua hiyo elimu. Lazima ninyi mtoke mwende muwafuate kule ambako chakula wanacho, muwaelekeze vizuri. Mwenge wa Uhuru oye. Tusaidie jamii. Tukifanikiwa kwenye kubadilisha tabia ya maisha, tumefanikiwa sana kwenye masuala ya lishe. Hakika. Si ndio? Mtoke mwende kule kwa wananchi.
Kisha Mwenge wetu wa Uhuru 2024 ukaiangazia halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kadhalika miradi mikubwa na ya kimkakati ikazinduliwa na kuwekwa jiwe la msingi, ikiwemo stendi ya magari mjini Tukuyu ambayo hapo awali ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa wasafirishaji na wanaosafiri.
Mwanzoni ilikuwa stendi kwanza ilikuwa stendi ndogo ambayo fursa yake ilikuwa ni ndogo zaidi. Kwa mfano gari nyingi zilikuwa zinapaki pembezoni ya mji. Sasa hivi hapa gari nyingi zitapaki hapa na watu watakuwa wengi na biashara zitakuwa zinaendelea hapa. Kwa hii stendi fursa yake kwanza, sisi kama kwa mfano mimi ni bodaboda, tutapata abiria na tutazidi kuwasafisha abiria kama wengine, na hapo ndio fursa ya kwanza. Na fursa ya pili ndio hata mji unatanuka kwa kupitia hii stendi.
Hapa tulikuwa tunateseka sana, maana ukuta mvua imenyesha, mara matope, kwa hata magari yenyewe akitoka huko kupaki, sehemu ya kupaki anasumbuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali ilivyotufanyia mchakato wa kutujengea stendi hapa imefanya kitu cha maana sana.
Gharama iliyotumika katika utekelezaji wa mradi huu ni shilingi milioni 380,460,536 bila senti. Katika gharama hizo shilingi milioni 62,737,712 na senti 77 imetumika kulipa gharama za ufundi na kiasi cha shilingi milioni 317,262,287.23 kimetumika kulipa gharama za vifaa.
Mwenge wa Uhuru safi. Hizo hazitafute tuzipate sasa hivi. Mwenge wa Uhuru utazindua. Tunaendelea pia kutoa wito kwa jamii yote ya wilaya yetu ya Rungwe, lakini pia taifa lote kwa ujumla wake. Utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, sababu adha ya maji inatukumba sote, na Mheshimiwa Mkuu wewe unajua tutakwenda huko kwenye mradi wa maji. Yaani maji hayana mbadala wake. Inapohitajika kutumika maji lazima yatumike maji na sio kitu kingine chochote. Kwa ni rasilimali ambayo tunahitaji katika hali ya uendelevu kwa ajili ya uendeshaji wa maisha yetu yote. Kwa wajibu wa kuhifadhi hatuwezi kuukwepa, kwa sababu ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Na katika hili wala hatutakiwi kutumia nguvu kubwa, wananchi wanatakiwa kuelewa tu moja kwa moja, kwa sababu ni matumizi ya kwao wao wenyewe binafsi. Mwenge wa Uhuru oye. Tunawashukuru pia na kuwapongeza kwa kuchukua hatua wale wako wanafanya shughuli za kibinadamu karibia na chanzo hiki cha maji chemichemi, baada ya kuchukua hatua kuwaondoa. Na sasa tunaendelea sisi wenyewe kuweka uhifadhi mzuri zaidi, na tunatamani kwamba hali hii iendelee katika hali ya uendelevu pia uhifadhi wa vyanzo vya maji na kote katika maeneo yote ambayo yana vyanzo vya maji. Utaratibu wa kisheria upo wa mita 60, tuendelee kuusimamia. Kwa Mheshimiwa Mkuu, pia wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na watendaji waendelee kusimamia katika maeneo yote ambayo yana vyanzo vya maji vihifadhiwe.
Kutoka Rungwe kilomita tukazihesabu kuelekea Kyela na Busokelo, mapokezi ya wananchi kwa mwenge wetu wa uhuru ikawa ni fahari tosha kwa viongozi.
Hata nikienda mtoni kuchota ni maili kama 10 kwenda kuchota maji Kiwira. Nikitoka huko mpaka nanaswa vibao kama nimefumaniwa. Lakini kwa sasa tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutupa mradi wa maji. Yaani ametutua ndoo kichwani.
Tusiokuwa hatustahili kijiji cha Lema. Tumefurahi sana, amewezesha kina mama. Tunakuwa tunaolewa hatuna maji.
Tulikuwa na changamoto ya maji, tulikuwa tunapatwa na magonjwa ya kila aina kupitia maji, hatukuwa na maji. Lakini tunamshukuru Mungu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutoa ndoo maji kichwani. Tunamshukuru huyu mama. Mara tulikuwa tunaenda mtoni mbali sana kule, tulikuwa tunakufa, watoto walikuwa wanakufa, lakini saizi tunamshukuru mama yetu.
Tatizo hili la maji lilikuwa wakati mwingine tunakutana na magonjwa hata ya milipuko, ni kwa sababu maji tuliyokuwa tunakunywa yalikuwa si maji rafiki. Lakini kuanzia sasa tunaiahidi serikali ya awamu ya sita kwamba hamtasikia mlipuko wa kipindupindu wala mlipuko wa magonjwa ya aina yoyote katika kijiji cha Lema, kwa sababu sasa wameanza kupata maji mazuri na salama.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mradi huu unatekelezwa kwa fedha ya mfuko wa taifa wa maji ambapo ulianza tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi wa 11. Mradi haukukamilika katika kipindi hicho kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo. Awali kabisa mkataba ulisainiwa ili kutekelezwa pamoja na VAT kwa shilingi milioni 490, lakini ulishuka na kutekelezwa kwa milioni 415 bila VAT.
Na mradi huu, ndugu kiongozi, ni mradi ambao wananchi hawa wa kijiji hichi cha Lema ulikuwa ni kilio chao na kipaumbele chao. Leo hii tunayo furaha kwamba mradi huu umekamilika na wananchi wameanza kufurahia mradi huu wa maji kwenye kijiji cha Lema. Kwa namna kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yote ya awamu ya sita kwa kuweza kulifanikisha hili katika kijiji cha Lema.
Tumepokea taarifa ya ujenzi wa barabara hii mita 300, lakini pia baada ya kupokea taarifa tumepita kwenye barabara yenyewe tumeona, lakini pia tumepata wasaa kupitia nyaraka kuona namna ambavyo wametekeleza ujenzi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo unafahamu, serikali imeendelea kuelekeza manunuzi yote ya umma yafanyike kupitia mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma ambao unasimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Pale zamani tulikuwa na mfumo wa TANEPS, lakini sasa hivi tuna mfumo wa NeST. Kama katika miradi yote zabuni zake, ikiwa ni kumpata mkandarasi ama zabuni ya vifaa na huduma nyinginezo, ni kwenye mfumo. Lengo ni kuweka udhibiti, lakini pia kuweka uwazi na uwajibikaji na kuondoa malalamiko ambayo kwa kweli yamekuwepo kwa muda mrefu, kwamba wapo baadhi ya watu ambao wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni hizi. Ndio maana serikali ikaelekeza kila mzabuni anaomba kupitia kwenye mfumo. Kwa wenye sifa na vigezo wataonekana kule kwenye mfumo, lakini ambao hawana sifa na vigezo pia wataonekana, na itaonyesha kabisa kwamba ni kigezo kipi ambacho hajakifikia, ndio maana hajapata hiyo zabuni. Kwa kunakuwa hakuna tena malalamiko. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Na hayo ndio maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika udhibiti kwenye manunuzi ya umma. Kwa ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu ama ni fedha kutoka mapato ya ndani ya taasisi husika, ikiwa ni pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia kama ikawa ni fedha ambayo inatoka kwa wahisani ama wadau ama washirika wa maendeleo, inapokuja kutekeleza miradi ya umma lazima tuende kwenye mfumo. Kwa hiyo moja, tunawapongeza wenzetu wa TARURA, wamefuata huo utaratibu, wametangaza kwenye mfumo, na bado msisitizo unaendelea kuwa hivyo hivyo kwenye manunuzi yote ni kwenye mfumo. Tulishahama muda mrefu sana kwenye kutangaza kwenye mbao za matangazo na watu kukutana mezani kupeana zabuni, huko tulishahama muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kwenye mfumo na msisitizo ndio unaendelea hivyo. Kwa hiyo taasisi zote zinazoendelea kufanya huduma na kutoa huduma kwa wananchi ndani ya wilaya yetu ya Kyela, manunuzi yake ni kwenye mfumo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama ya wilaya, tuendelee kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maelekezo haya ya serikali ya manunuzi kupitia kwenye mfumo.
Uzinduzi wa daraja la kata ya Ntaba halmashauri ya wilaya ya Busokelo ikawafanya viongozi wengi kufungua kinywa kueleza kwa habari ya mambo makubwa na mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikiyafanya.
Sasa hivi tunaongea mradi huu utakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024. Gharama ya ujenzi wa mradi huu ni milioni 458.
Na naamini kwa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, wanatamani wangefufuka leo, wangeona miujiza iliyofanyika katika kata ya Ntaba. Uongo kweli? Maana historia itaandikwa tangu misingi ya ulimwengu kwamba leo hii Mwenge wa Uhuru unakwenda kuweka jiwe la msingi, lakini wananchi wa Ntaba na kata zote za jimbo la Busokelo tunakwenda kunufaika na daraja hili.
Serikali imeleta fedha hapa milioni 559 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa daraja hili ambalo litakuwa ni kiunganishi kizuri, na tumeelezwa hapa baada ya mapitio ni kwamba tarehe 30 mwezi Septemba daraja hili litakamilika. Kwa hiyo tunamtaka mkandarasi aongeze kasi, lakini pia aendelee kuangalia ubora na TARURA tusimamie kuhakikisha kwamba tarehe 30 hakuna extension ya zaidi ambayo itafanyika zaidi ya hapo, bali daraja litakuwa limekamilika na wananchi wameanza kulitumia kama ambavyo yapo makusudi ya serikali.
Wanantaba tuwe walinzi wa daraja hili, wasije watu wakaja wakaharibu miundombinu ya daraja hili. Tutakaopata tabu na dhiki ni sisi.
Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru hazikukomea Busokelo, bali tukazihesabu pia kilomita kadhaa kuingia halmashauri ya wilaya Mbeya. Na hapa kiongozi wa mbio za Mwenge Godfrey Mzava akahamasisha kwa habari ya utunzaji wa mazingira ikiwemo uhifadhi wetu ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa ukichangia pato la taifa.
Msitu huu una mito miwili mikubwa ya Mlowo na Patagwa ambayo hupeleka maji yake mto Ruaha Mkuu na hatimaye maji yake hutiririka mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere. Utunzaji wa bayoanuai iliyopo, wanyama na mimea. Msitu wa hifadhi Ikoo una mimea na miti ya aina mbalimbali ambayo iko hatarini kutoweka kama haitatunzwa vizuri. Aidha, kuna wanyama wadogo kama nyani, nyoka, ndege na wadudu wa aina mbalimbali. Hivyo msitu huu ni makazi ya wanyama na viumbe hai wengine. Pia ni hifadhi ya mazingira na utunzaji wa ardhi kwa ujumla. Gharama za utunzaji wa msitu wa hifadhi Ikoo zikijumuisha doria pamoja na uimarishaji wa mipaka ya msitu, jumla ni shilingi milioni 9,450,000 kila mwaka. Wananchi wana mchango katika uhifadhi wa msitu ambao kuna kamati za mazingira za vijiji ambazo pamoja na majukumu mengine kufanya doria za mara kwa mara ili kudhibiti uharibifu usitokee na kuzima moto pale unapotokea.
Tusisubiri sasa mpaka moto utokee ndio tuweke. Sasa moto ukishatokea tukiweka, maana yake tumefanya nini? Itakuwa ina maana, si ndio? Kwa hiyo hapa kuanzia mwezi wa huu tunaokwenda Oktoba to December, fire breaker lines ziwe zimewekwa kwenye msitu huu kwa ajili ya kuprotect usije ukapata moto ukaharibu uoto wa asili.
Ilipofika Agasti 30, katibu tawala wilaya Mbeya Mohamed Aziz Faki akaukabidhi mwenge huo kwa katibu tawala mkoa wa Mbeya na tayari kwa kuanza safari ya kuzikata maili kadhaa kuelekea mkoani Songwe na kuukabidhi kwa katibu tawala wa mkoa huo.
Kwa heshima na taadhima na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ndugu Happiness Seneda, Katibu Tawala Mkoa wa Songwe, ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta.
Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Mbeya ulikimbizwa kilomita 1171.16, wilaya 5 na halmashauri 7. Mwenge ulikagua, ukazindua na kuweka mawe ya msingi miradi 55 na mmoja ambao ulitolewa maelekezo maalum. Miradi yote iliyozinduliwa, kukaguliwa na kuwekewa mawe ya msingi iligharimu zaidi ya bilioni 39.8. Falsafa ya Mwenge wa Uhuru ni kuleta matumaini mahala pasipo na matumaini, kuleta upendo mahala penye chuki na kuleta heshima mahala penye dharau. Mimi ni Castus Busolo, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia tembelea kurasa zetu za Mbeya RSD.